Msomaji Evelyn Paul. Kwanza muhtasari wake. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhia mabadiliko ya bei ya kununua mpunga kwa wakulima kutoka shilingi 570 kwa kilo moja hadi shilingi 900 ili kumnufaisha mkulima. Wanawake wajawazito wamehimizwa kuhudhuria kliniki mapema katika kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito ili kujua afya zao na mtoto aliyopo tumboni. Na katika habari za kimataifa, waziri mkuu wa Bangladesh Sheikh Hasina amejiuzulu na kukimbia nchini humo huku karibu ya watu 100 wakiuawa. Habari kamili. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhia mabadiliko ya bei ya kununua mpunga kwa wakulima kutoka shilingi 570 kwa kilo moja hadi shilingi 900 ili kumnufaisha. Taarifa yake Emily Kasapa ina maelezo kamili.
Rais Samia ameridhia mabadiliko hayo katika mkutano wa hadhara na wananchi wa mkoa wa Morogoro kufuatia hoja zilizoibuliwa na waziri wa kilimo na wazee wa mkoa huo kwamba walanguzi wa mpunga wamekuwa wakijaza gunia la debe 10 na kuwapa fedha kidogo wakulima.
Wakulima hawa wanapoteza nguvu kubwa sana, hasa kwenye kilimo cha mpunga. Kuna kipindi nilijifanya kuwa mkulima, nilijaribu, jamaa wakaniingizia ng'ombe mara mbili, nikaacha, nikasamehe. Kwa hiyo hawa wakulima wa mpunga naijua kazi inayowakabili. Wanapovuna mazao yao, akatokea mjanja akaenda akatengeneza gunia moja akalitia na kingine kwa bei ndogo. Hii sio halali. Anayefaidi hapa ni huyu mtu wa kati na siye mkulima na familia waliopoteza nguvu yao.
Rais Samia pia amewataka viongozi wenye tabia ya kuwakandamiza wakulima kwa kununua mazao yao kwa bei nafuu kuacha tabia hiyo, kwani hawawatendei haki wananchi.
Tumewekwa viongozi ngazi mbalimbali tuwasaidie wananchi. Viongozi mnapojiingiza kwenye biashara hii na kwenda kunyonya nguvu ya mkulima, hufanyi haki. Uwe diwani, uwe nani, kama unafanya biashara hii ya kuongeza kipimo kwenye magunia ya mkulima na ukalipa kidogo ili wewe unufaike, hufanyi haki. Viongozi tujitizameni mara sita. Sitaki kutaja hapa nani na nani mnafanya biashara hizo, lakini nina taarifa hizo.
Kwa upande wake, waziri wa kilimo Hussein Bashe amesema serikali itaanza kununua mpunga mwezi wa 8 na kwamba gunia ambalo walanguzi wananunua kwa shilingi 80,000 serikali itanunua shilingi 140,000.
Na mimi mgogoro wangu muda mrefu na sekta binafsi yetu ndio hiyo. Umeruhusu sekta binafsi ifanye biashara, wanaenda kwa wakulima, wanachukua yale magunia ya sulfate mawili wanayaunganisha, wanamlazimisha mkulima ajaze debe 10 kwenye gunia moja, ni zaidi ya kilo 150. Wanainunua kwa shilingi 80,000. Serikali itaanza kununua mpunga kuanzia mwezi huu wa 8. Tutalinunua gunia hilo kwa shilingi 140,000 sisi.